Nasikia relief.
Eh, inasikia kwanza vizuri.
If I suck your titties, I have to see results. Guys, nasikia we, nasikia akis guy. Mi nataka kuwa farmer. Kama ni hivi, walai mi nataka kuwa farmer.
Unasikia?
Unaona venye imetulia, inasikia poa.
Eh.
Aki ngine tuliete. Bring the other aki ziko soft. Itotiga kuuga uu nontu amba andira. Kagoti kamepotea guys. Katoto. Lakini unaona venye imetulia. Kumbe kila dem anapenda kushikwa nyonyo. Imetulia tuli.
So unajua ukimaliza utaona venye sasa itaanza kutoka hapo siaka.
Guys, hey. Hi guys. Mabeta iya. Guess nani amepata chance ya kucheza cheza na matiti? Yeah. Lucky me. Yeah. Hata mi najua niko lucky. When was the last time you played with titties? Titties. Hey! Ni nini for me? Utaki ni shine wewe? Umesema itanipiga teke. Nikuconfirm si hatufungi mguu moja kama ng'ombe.
Ah ah.
Ikinipiga teke hizo titties nitahang nazo ishangae. Ay, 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 ay. Oh, calm down, calm down. I am your friend.
You play with titties.
Ai. Fomu yake tena inatoka teketeke, mbona why?
Ati inatoka nini?
Teke. Si utulie baby girl. Tulia. Guys. Imagine kucheza na nyonyo, hakuna mtu anakuambia oh, tuma fare. Oh, nafaa nioshe kwanza.
Eh.
Oh, wonder. Ai, nani yeah! Guy, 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 guys, nyonyo. Boni, hivi ndivyo unasikianga kila siku ukikamua? Nimeona kwa nini unapendanga kujitolea kukamua. Guy, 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 guys, titties. Aki ya Mungu ziko soft vizuri. Oh, ni mbaya. Kuanzia leo. Eh? Hii mbuzi mimi ndio nitakuwa naikamua. Sasa hii maziwa nakamulia chini.
Eh.
Si imeng'ara?
Ioshe na kitambaa. Shika.
Mpaka niipanguze.
Eh. Shika kitambaa.
Na tumafuta kidogo.
Kwani mbona hii method ni osha, panguza, dara, gai. Hii itaki mtu mwenye ako na maneno yake. Hii kazi haitaki mtu ako dry spell guys. Hii hapa na dry spell utoboi. Alafu na mimi ninawe mkono. Si ndio? Ndio nipake mafuta.
Mafuta iko wapi?
Unaona venye it is handle with care guys. Masani ya Haki ya Mungu, lakini hii maisha ni tamu walai. Mtu asikwambie kitu.
Hadi wanaona hiyo mbuzi venye inakuja hadi kwa screen.
Come, come baby girl. Come, let me suck your titties. Baby girl, come here, let me suck your titties.
Eh?
Sasa hii maziwa dogi ikipewa iwezi kunywa.
Ingekunywa kwanza ina
Come, come hapa. Tulia, tulia baby girl. Calm down. It's about
Ona maguta?
Eh.
Eh, ngoja nya jange.
No, wacha jako.
Kiru.
Sasa hii ina haisikii uchungu, si ndio?
Eh, kwanza inasikia.
Inasikia relief.
Eh, inasikia kwanza vizuri.
If I suck your titties, I have to see results. Guys, nasikia we, nasikia akis guy. Mi nataka kuwa farmer. Kama ni hivi, walai mi nataka kuwa farmer.
Unasikia?
Unaona venye imetulia, inasikia poa.
Eh.
Aki ngine tuliete. Bring the other aki ziko soft.
Itotiga kuuga uu nontu amba andira. Kagoti kamepotea guys. Katoto. Lakini unaona venye imetulia. Kumbe kila dema anapenda kushikwa nyonyo. Imetulia tuli.
So unajua ukimaliza utaona venye sasa itaanza kutoka hapo siaka.
Wenyewe. Dema akishikwa nyonyo anatulia tuli tuli. Lakini si changu. Umeona nimeibembeleza mpaka ikacooperate. Shida yenu ni kutaka kuforce. Kuja, kuja baby girl. Kuja massage session. Tulia. Tulia basi. Tulia. Ii, tiris, tiris, tiris. Sasa tutaanza kunywa maziwa hii mbuzi lini?
Next month but six. Next month but Eh, wiki moja.
After one month. Sasa si ndio the healthiest.
Ah, hiyo ukikunywa unahara hadi kesho kutwa.
Kenatha.
Eh.
Kama ngente nini?
Umepata mtoto?
Wazi.
Guy.
Haya, kwa wewe lazima tukapata.
Sasa hizo ndio gani walai?
Kama kama wako.
Nandi madhe hajakaona.
Unaona venye imetulia.
Tututu.
Anaweza sema si ndio tumeuza. Kuja, unasikia uchungu ni kama hii matiti ya right iko na uchungu.
Niko na nyege.
Ai.
Nyege.
Guys, aki I promise hatukuangi hivi. Guys, I swear to God, I promise hatukuangi hivi. Ni venye tu sijui hata nisemeaje, sijui nitajitetea nikiwa side gani. Unasema usinikojole. Nimesikia imeguruma tumbo.
Ni minyoo. Hadi ijajua wandu wa mbuzi. Juweza. Atembe ana kangi kithimo ku. Kana ndimo ngine.
Ari.
Si unaenda unadunga hapo kwako.
Dundundu.
Sasa si lazima nikutumie do kwa simu yako.
Ahako.
Penye ilikuwa inasikia uchungu, venye imetulia.
Unajua sasa ukimaliza kukamua, ujaribu ingeuko tena uishike uamini. Itakuwa inakimbia kwa farasi.
Si nimedhani tumeshakuwa ma BFF.
Aya, ya, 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 ni yako. Hapo kesho kutwa ndio mtapendana tena.
Oh, sasa kesho iwezi kamuliwa.
Ah, kesho utakamuliwa. Sasa hapa mtakuwa mabesti, lakini ukimaliza saa hii ujaribu. Fanya tu mistake utaona. Kitakuramba.
Si maziwa naona imeisha.
Imeisha.
Mbona malizie?
Hapana. TikTok wanaona unataka kuovertake.
Nitamalizia, si ni mawivu, hataki nishike nyonyo nisikie poa.
Hadi ana
Itanisukuma mpaka Disemba. Hii inanisukuma mpaka Disemba walai.
Mugero jithambe kwa ng'ombe.
Hadi Mboni anataka kuingilia.
Si anaona nimehijack kazi yake.
Na nimba ithai na kaburi taketha gatukendete ukama mono. Ndakinyangana.
Lakini si maziwa ya mbuzi iko more healthy kuliko ya ng'ombe. Si hadi inakuanga more expensive.
Eh, lita moja ni mbao.
Na imekupubana.
Pupupu.
Maji kaingia kwa mguu.
Hiyo guys,
Nugwa.
acha nikatafute mtoto akuje amalizie yenye imebaki. Lakini hiyo itanisukuma mpaka Disemba. Hiyo inanisukuma mpaka Disemba walai.
Halo, halo. Kwa mboli, boni mbuli leo kama kwa.
Eh, ya, ya.
Mpaka kuniona. Ngoja nikufungulie.
Ama nihamie hapa. Wachague kati ya hii mbuzi na hii yenye inatoka, wanataka gani?
Mbuzi gani
At least ile inatoa maziwa. Hii hapa, oh. Edic.
Eh? Funga mlango.
Oh, isitoke.
Eh. Eh?
Toka, toka ukatafute toto. Ukatafute kama Beta Junior.
Mabeta.
Focus huku wewe.
Huh?
Focus.
I'm focusing.
Yes, please. Kazi safi. Kuanzia leo hiyo kazi nimejipea.
Eh?
Hiyo kazi ni mzuri. Mikono yangu ina feel relaxed, energized, rejuvenated.
Kwa ng'ombe ukame.
Ng'ombe itanigonga.
Zi, irushange hadi mguu. Kwanza inajua ng'ombe na mbuzi. Ng'ombe inakonga.
Kwani huo mtoto wa mbuzi ameenda wapi? Anaweza potea?
Mm.
Eh?
Mm.
Serious?
Eh. Kwanza boya inakuwa inapiga Christmas na yeye.
Ai, mazee inaweza niuma mbaya jo. Hizo ni gani? Ai. Ah. Lakini si mtu amepita naye.
Ungekuwa. Najua ako ukaenda ukapea tu maziwa one week kanaanza kula. Inakuwa mbuzi kubwa.
Guys bana, mtoto wa mbuzi amepotea bana. Anaweza kuwa ametoka nje huku juu kweli.
Eh, unajua ngetoshe yako.
Hebu tuende tumtafute jo. He.
Mbona?
He.
Angalia ile pikipiki.
Oh.
Eh, mwe iko ko iko sitana.
Reja mwera ale hii ndege uetilia. Sasa hapo kwa mtoto tu kameenda wapi? Na sinafaa ikisikia sauti. Eh?
Aitia mono.
Unajua anzia atatuua nyinyi. Si majani, si mbuzi. Eh? Rais akapotea na njia mbaya leo. Hata hujali.
Mimi nasikia roho inakimbia. Juu najua mtasari ishaanza kusoma.
Na venye nimesikia poa, venye nimekamua, nilikuwa nakamua kila siku.
Ai, kawezi fika huku Mungu.
Eh?
Kawezi fika huku.
Akawezi kuwa kameteremka na huku.
Walai kawezi fika huku. Kambuzi kanjuzi kanafika huku katoe na nju wapi?
Guys, mbuzi yetu imepotea, mtoto wa mbuzi. Ha. Ya. Wala inaweza umwa mbaya.
Mabeta Junior nyota ishapotea.
Nikimshika.
Eh?
Leo nalala neema.
Eh?
Hatuachani.
Walai.
Na huku.
Tukakatafuta huku sasa.
Eh?
Eh, huku
Huku akawezi kuwa kameenda Boni. Huku. Hai bana. Na kwani akasikii sauti ya mama yake?
Ntende rigura nyomba kakatonya gwakwa.
Ah. Kama ni mtu amepita akakaeka kwa gunia.
Hadi hiyo ni advice poa.
Si joke, juu sasa hii kila kitu inawezekana. Ama
Ah.
akajaanza twende hivi tuzunguke hivi tuone kama juu si akajaanza kukula ati nyasi useme ati kamefuata nyasi.
Eh. Eh.
Ah, maziwa lakini mchezo.
Ai, tungetafuta mganga kutoka kitu.
Na hata ni vizuri, hebu waonyeshe huku avocado tunaokotanga chini. Cheki. Cheki. Angalia tu, angalia tu. Eh? Alafu useme hutaki kukua farmer.
Namanye uria muthera kiumia.
Unajua hii avocado Nairobi ni 60 bob. Walai yako kambuzi kameenda wapi sasa? Tuache tu ile tu serious.
Ndivyo najiuliza maji.
Hai. Ma! Ah!
Mamake analia hivi sikangekuwa kasharudi.
Teke teke.
Unajua mimi naona hata mnishtukie mnanishangaza. Ni kama si kitu kubwa. Ronja. Hamusikii vibaya?
Mimi hadi roho inakimbia.
Imagine umezaa mtoto amepotea. Unajua hata ili akufe uzike. Useme ulizika. Umekapata? Sasa ndio maneno gani sasa?
Kaka kwa mutane.
Kako kwa mutane.
Kaka kwa mutane rai. Ali. Kaka kwa mutane nyomba.
Na hapa kakaeka kwa gunia man. Hebu cheki nimeokota maavocado hapo nikitafuta mbuzi. Hiyo mbuzi ikipotea wala roho yangu itaniuma mbaya. Na venye nimecelebrate nishaambia watu niko na mbuzi. Hata hey, na hiyo uchawi yenu ni strong, inaenda mpaka kwa mbuzi zangu. Si ni life. Sasa juu hata mbuzi imeibiwa. Inauma. Kata hiyo kitu, cameraman. Hey. Nimetoka huko juu kwa duka. Unajua duka iko ka distance. Halafu nimeenda mpaka place ingine inaitwa Keria Market. Ningewaonyesha ni venye simu yangu iliisha moto, lakini next time tunaenda na nyinyi. Niliwaambia aje, you have to visit this beautiful amazing county of ours through my eyes. Virtually. Kizungu si mnajua tunatumianga yenu bana, mnanisamehea. Mimi masomo yangu hainiruhusu nikuwe na kizungu mingi. Sasa hata kitu inanipea stress ni ati unasikia mto huku, mandhari, cheki mandhari wewe, cheki mandhari. Nguvu ya kushikwa na depression huku unatoa wapi? Sasa hata nilikuwa nasema hii kahawa ni kama ile ya Eastleigh. Kuna muvaite hapo juu anauza jaba, maini na kahawa nayo. Hey, hii kahawa hadi inaweza fanya mtu ambao eh? Kahawa tungu, wajua kahawa tungu kweli wewe? Anyway, jokes aside, mi niko na stress bana. Unajua mbuzi yetu ilizaa 2 days ago. Niliacha mtoto amepotea. Sasa ndo nafika mtaa. Acha tuende tuone kama huo mtoto amerudi, juu kama hajarudi sijui tutaambia auntie nini. Una imagine watoto wanne, vijana watatu na mimi. Majani chai hatukuchuna asubuhi, tuli oversleep. Kambuzi kamoja tu mtoto tumeshindwa kukachunga. He, tunafaa makofi. Hai. Sisi hata hatufai kusamehewa, tunafaa hata tufukuzwe. Anyway, wacha tuone kama hako kambuzi kamerudi. Huyo ni mamake. Walisema ati ukisikia mamake analia inamaanisha ijarudi, ijanyonya. Haki nikikaona nitakahug kwanza. Wewe we, naweza kahug mbaya. We are home. Please niambie mbuzi mtoto amerudi. Nasikia mamake analia sijui wapi. Sasa sijui analia machozi ya furaha ama ni machozi ya huzuni. Hata sifungui nyumba, naekelea kahawa hapa jikoni na hii niende kwanza nitafutane na hako ka mtoto. Sioni mamake. Guy, ukisikia hiyo mbuzi inalia inamaanisha mtoto hajarudi. Haki sijui tutaambia auntie nini. Nasikia inalia huku. Sasa sijui inalia machozi ya furaha ama machozi ya stress. Ndio hii hapa. Hujapata toto? Kuja mama. Haki huo mtoto amepotea guys.
Mamake hapa. Ukisikia analia hivyo analia duress. Sasa sijui nimshike ama nimfanyeje. Kuja tafute mtoto. Kuja. Sasa guys, mtu ikifika hapa anafanyanga aje? Muone maskini. Imagine ni kama wewe binadamu umezaa mtoto wako akakufa. Hata heri akufe umzike upate closure. Imagine you as a woman giving birth to a baby and that baby just disappears. Mazee inaniuma, nasikia nikaa ni mimi, but sasa nitafanyaje? Guys, ikifika hapa mtu anafanyanga aje? Twende home. Twende tukatafute mtoto. Twende. Walai huyo mtoto wa mbuzi. Mi hadi najiuliza ama ni mtu amepita hapa twende. Ama ni mtu amepita hapa akamweka kwa jacket. Unajua vitu zinawezekana bana. Sasa hadi nashindwa nipigie auntie simu ama nifanyaje yani. Nasikia nikiwa na stress mbaya. Sikuwa na hope day yangu itaend up hivi. Mazee. Imagine losing a child. Imagine hii mbuzi saa hii imefura matiti, mtoto amepotea. Sasa tutaambia auntie nini shwari guys? Na aki sikuangi careless hivi. Msinijudge. Msinijudge walai. Saa hata nashindwa ama kamekuliwa. Unajua huku kwetu wild animals zinapitanga na zinakula wanyama. Sasa hadi nashindwa ama fox imepita hapa ikapita nayo. Yaani hata sijui what to think. Ama mtu amepita nako hapa akaenda kukauza. Sasa hata sijui guys. Lakini inaniuma mbaya. Imagine losing your child. I don't know where to start. I don't know where to head. Imefura tu matiti. Huyo mtoto alikuwa ni oh. Ama kanaweza kuwa kamerudi kakaingia kwa nyumba. Wacha tuangalie. Usiwahi taka kukuwa na stress kama yenye niko nayo guys. Walai. Hiyo hiyo kulia, unajua every animal has a maternal instinct. Ndo huyu. Huyu hapa. Mtoto wake amepotea. Every animal has a maternal instinct. Hiyo kulia unasikia inalia ni distress. But saa mimi nitaisaidia aje? Guys, hebu muni advice. Mtoto wa mbuzi akipotea, Mtoto wa mbuzi yenu akipotea, mnafaa mnafanya aje? Niko sad. Wacha tuone kama tutaipata. I'm gonna update you in the next video. Today is a very sad day for me. I don't know. Makuzo wangu naona tu anacheka like everything is normal, but me na feel sad mazee. I didn't expect my day would end like this by us losing a small baby. That says so much. We are very careless. Ama maybe ni mnyama amepita nayo. Ama maybe ni mtu amepita nayo akaeka kwa gunia. Everything. Sasa inanipatia so many possibilities. I don't know what to think and what not to think. But makuzo, hakuna mtu home, mimi niko home. Wacha makuzo wakam tupige pige maraundi huko kwa majani tuone kama tutaipata. Tukiipata poa, tusipoipata poa, I'll let you know guys in the next video. And that is why you should subscribe to my channel and hit on that notification bell so that every time I get to upload a new video, you get to see. I'm sad right now. I need some time. I need to heal. So guys, thank you so much for the support. I see every message, every like, every share, every comment. Nashukuru sana guys na nawapenda sana. Na God awa bless. Na tafadhali mtuombee tupate mbuzi yetu juu I'm so heartbroken right now. See you in the next video guys. Good night. Bye. Oh my baby. Oh my baby. Oh my baby. Oh my baby. My baby is sad. I'm also sad. But what can we do now? Imagine we kama mzazi upoteze mtoto.
Heri kumzika upate closure. Kupoteza inauma jo. I swear inauma, but ni sawa tu. Mtuombee Mungu tupate mbuzi wetu bana. Bye guys. Nawapenda na God awabless sana.